Huwezi kumaliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu, lakini kutaja kwa uchache zile zilizo karibu ni bora zaidi. Kwanza kwa upendeleo huo aliotupatia sisi Wanatunduru kutuletea hili jambo la kuunganisha watu wa dini mbalimbali, kwa sababu Mchungaji Kakobe amekumbusha kwamba toka enzi na enzi, maana yake baadhi ya vitu vilikuwa vinatambulika na dini mbalimbali kwamba vilikuwepo, lakini sasa kwa umuhimu wa jambo hili lilipofika Tunduru, kiukweli kabisa limetupa chachu kubwa na tumefaidika. Na moja kwa moja, kabla sijaeleza baadhi ya faida ambazo tulizozipata, mimi niseme tu kwamba jambo hili kuna kila sababu lizunguke kwenye nchi nzima, lisiishie Tunduru, lilivyokuwa na athari nzuri na faida yake ilivyokuwa njema. Mimi ndio mtendaji mkuu wa mambo ya dini ndani ya Uislamu kupitia wilaya ya Tunduru na ratibu mambo mengi, lakini jambo hili limenipa lungu pia. Na nikumbushe tu baadhi ya maneno ya minabii kidogo tu, kama alivyosema mwezeshaji wetu hapa kwamba sisi tuna Mtume Muhammad, lakini huku basi aya zinatoka kwenye Biblia kutoka kwa Bwana Yesu. Sasa ni kremu ile maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema kwamba anasu sawasia tukashi nane almashti, pala hakusema Waislamu, amesema watu wote ni sawa kama umbile la chanio. Hii alikuwa anamaanisha umbile la chanio kwamba unapotaka kuchana chanio lazima iwe sawa, ndio utafanikiwa kuchana nywele zako. Lakini utaona kama chanio kamguu kamoja haka katavunjika, ukichana unajichoma hapa mpaka unatakiwa hapo ukatoe ili upate usawa. Kwa hiyo maana yake hili jambo la mshikamano ni kama ilikuwa linatukumbusha huko. Kwa hiyo leo nifike mahala niseme jambo hili kwa faida ninazoziona, ili wasitugasi wenzetu wa pembeni, basi liiamie na sehemu zingine, na sisi tukawa wajumbe wa huko, kwamba ni jambo ambalo lina manufaa, kwa sababu tunaishi nchi moja, tunaishi taifa moja la Tanzania ambalo tayari lina amani, lakini pia tunajua kabisa thamani ya hiki kitu tunachokipata, walichotuongezea hiki ni kwa 100% kitazalisha upendo, amani na mshikamano